Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik katika kipindi chako kipendacho cha darsa ya Bulughul Marami, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumekuandalia darsa nyingine mpya tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpenzi mtazamaji, kama una kumbukumbu na ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi chetu, darsa iliyopita tulisoma hadithi ya Anas ambayo anasema hadithi ya Mughira, afwan, wa anil Mughira ibn Shu'ba, Mughira ibn Shu'ba radza Allah ziwe juu yake, anasema aliniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe chombo cha maji. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mpaka akawa yuko mbali na amejificha na macho yangu. Hadithi hii hatukuifafanua vilivyo na hatukuimaliza kulingana na kipindi, kwa sababu tulisoma hadithi ya Anas alafu kisha tukafatizia kuisoma hadithi hii, hatukuimaliza. Sasa leo tutasoma ahkamu mbalimbali zinazopatikana katika hadithi hii ya Mughira ibn Shu'ba. Kwanza tutaanza na ahkamu mbalimbali zinazopatikana katika hadithi hii, ikiwemo ya kwanza, istihbabu albu'd wattawari anin nas. Ni sunna kujiweka mbali na kujificha na macho ya watu wakati unakidhi haja. Inda iradati qada'i alhaja, wakati unataka kukidhi haja jifiche, jistiri, sio barabarani unafungua zipu yako unaanza kukidhi haja, au una hata kama watu hawaoni ile sehemu inakotoka haja, bado kile kitendo cha wewe kuonekana uko katika hayo mazingira, yuhriju almarina wanadhirina ilaika, utawababaisha wapita njia na wale wanaokuona utawakera, kwa sababu watu wana akili, zile akili haziwaruhusu kumtizama mtu aliyo katika hayo mazingira. Sasa wewe pia unatakikana ufike kuwa na akili ya kukuzuia kufanya vitu kama hivyo. Ama satrul aura anin nasi fawajibun, ama kujistiri kabisa ukawa huonekani uchi wako, hilo ni la wajibu. Achilia mbali kuonekana unakidhi haja, hata kama watu hawaoni wapi inatokea hiyo haja, kujistiri uchi wako ni wajibu. Litaharimi kashfiha illa fi mawadhi'i khasa, kwa sababu ni haramu kufunua uchi wako isipokuwa katika maeneo maalum. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii adhimu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, istihbabu i'dadi idawata taharati linsani inda iradatihi qada'i lhaja. Unatakikana uandae chombo cha maji kilichowekwa maji cha kujitoharisha, maji ya kujitoharishia wakati unataka kwenda kukidhi haja. Sio unakidhi haja unamaliza ndio unaanza kutafuta chombo, hapana. Liyaqta'a al-kharij anhu biduni talabihi, ili uondoshe kile kilichotoka kabla hujaanza kukihitajia. Baada alfarai min qada'i alhaja, baada ya kumaliza kukidhi haja eti ndio aanza kukitafuta. Hapana, haya maandalizi yake yanatakikana yaanze mwanzo kabla hujafanya chochote. Jawazu aliqtisaru fil istinjai ala almai duna alhijara. Pia hadithi hii inatuonyesha kwamba mtu anaweza akatosheka na kutumia maji peke yake pasina kufatanisha na mawe. Kwa sababu alhadithu illa falam yudhkaru alhadith illa alidawa, haikutaja hadithi isipokuwa chombo. Walau kana hunaka hijaratu la dhakaraha, na lau angelimwambatanishia Mtume sallallahu alayhi wasallam na mawe pia angelitaja, kwa sababu huyu ni mpokezi wa hadithi, hawezi kuacha baadhi ya vitu.
Jawazu listi'anatu bighairihi ala ihdari adawatu taharatihi, unaweza ukamwomba mtu akusaidie kukuletea chombo au yale maji wakati unaenda kukidhi haja, ni jambo ambalo linajuzu. Takribiha minhu, akakuwekea karibu mfano. Hii ni jambo ambalo sio udhalili na wala si kwamba ni katika kukosa adabu, bali ni mambo ya kawaida. Jawazu ittikhadhi alkhadimi walau kana hurra, inafaa mtu kuwa na mtumishi ambaye anamtumikia hata kama akawa ni mtu huru ambao si mtumwa. Hii inajuzu. Huyu Mughira alikuwa ni mtumishi wa Mtume pia, na alikuwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaweza ikaingia pia kijana akamtumikia kiongozi wake, shekhe wake na mfano wa watu wenye hadhi, ikawa hilo sio kasoro kwake, bali ni jambo ambalo lilikuwepo hata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayau nabii sallallahu alayhi wasallam, haya ya mtume wetu rahma na amani ziwe juu yake, wa kamalu khuluquhu, na ukamilifu wa tabia yake. Mtume alikuwa sio mtu hovyo hovyo, alikuwa ni mtu aliyokamilika tabia yake. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, Allah anamwambia na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Wa bu'duhu amma yustahya minhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakai sehemu tata wala hawi na mambo ambayo yenye kumtatiza, yenye kuwatatiza watu juu ya tabia yake. Mtume alikuwa hakai chochoro wala alikuwa hawezi akatuhumiwa na jambo, kwa sababu alikuwa hawezi kujiweka sehemu ambazo ni za shubha shubha. Hatuhumiwi Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa tabia, si kwa maneno, si kwa matendo. Mtume alikuwa amesalimika na vitu vya aibu aibu, maadili maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusipika nayo wala hakuwahi kutuhumiwa nayo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake zilikuwa zote ni njema, na Allah tabaraka wa taala amemtakasa kwa kusema hakika wewe uko juu ya tabia njema, na akatuamrisha na kutulazimisha kwa kutuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika ninyi mnacho kutokea kwa mtume wenu kiigizo chema. Kwa hiyo wewe ili uweze kuwa ni mtu mwenye maadili mema, tabia njema, mwenye muonekano mzuri, mtu aliye na maendeleo, mtu aliyeerevuka, mtu ambaye ni kioo cha jamii, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msanii hawezi kuwa kioo cha jamii, kitu ambacho ni kinyume kabisa kudai eti msanii fulani ni kioo cha jamii. Hao ndio ambao wameharibu jamii, hawa ndio ambao wameipotosha jamii, hao ndio ambao wamechafua mazingira. Hawa si ndio ambao wanaishi uchi, wanakunywa mapombe, wanafanya uzinifu, wanatuhumiana maushirikina, wanafanya mamichezo ya hovyo. Ndio watu wa hovyo kuliko watu wote duniani. Hakuna watu waovu na wa hovyo kama wasanii. Leo hii wewe unaniambia msanii ni kioo cha jamii au ni uchafu wa jamii. Nikwambie, mtu ambaye anayefaa kuigwa ni yule anayemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa sio mzinifu, Mtume alikuwa si mwenda uchi, Mtume alikuwa sio mlevi, Mtume alikuwa sio mshirikina, Mtume alikuwa hachezi ngoma na miziki kama wanavyofanya wao. Mtume alikuwa hasuki, Mtume alikuwa hanyoi viduku, Mtume alikuwa hafugi, hajifananishi na wanawake kama wanavyojifananisha vijana wa kiume leo hii, wanasuka kama wanavyosuka wadada zao, alafu natuambia leo msanii ni kioo cha jamii au ni uchafu wa jamii. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba ili uwe ni kiigizo chema mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuwa ni mtu mzuri wa mazungumzo, iga alivyokuwa anaongea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqulu linnasi husna, ongea na watu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye tabasamu, akiwapokea watu kwa tabasamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana huruma na watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana maneno machafu, hatukani wala hasikiki kinywa chake kikasema maneno maovu, akiwatuhumu watu tuhuma mbalimbali. Sasa kiigizo chema ni Mtume na wala si wasanii. Wabu'duhu amma yustahya minhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiepusha na yale ambayo watu wanayaonea haya. Hawezi kuonekana na kitu ambacho ni haya. Wa huwa qudwatun likulli muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chema kwa kila aliye Muislamu.
Tusome hadithi nyingine halafu kisha tutaitarjama kwa lugha ya Kiswahili kama kawaida yetu, halafu kisha tutaifafanua kama tunavyofafanua hadithi zilizopita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqul la'inin alladhi yatakhalla fi tariqin nas au dhillihim, rawahu Muslim. Wa zada Abu Dawud an Muadh radhiyallahu anhu almawarid wa lafdhuhu ittaqul almala'ina athalatha albaraza fil mawarid, albaraza fil mawarid wa qira'ati at-tariq wadh-dhilli. Wa li Ahmad an Ibn Abbas radiyallahu anhuma au naqi'i ma'in wa fihima dha'fun. Wa akhraja at-Tabarani an-nahy an qada'i al-haja tahta ashjari al-muthmirati wa dha'afahu wa dhifati nahari al-jari min hadithi Ibn Umar bisanadin dha'if. Kutoka kwa Abi Huraira radhi Allah ziwe juu yake anasema, amesema Mtume wa Allah ateremshe rehma Allah juu yake na amani, ittaqul la'inaini, epukeni, jiwekeni mbali na vyenye kusababisha kulaaniwa. Wa kwanza, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule anayekidhi haja njia wanakopita watu au sehemu wanakojipumzishia watu kupata kivuli. Hawa watu wanalaaniwa na wale watu watakao pita pale. Amepokea hadithi ya Imam Muslim na ameongeza Abu Daudi na kutoka hadithi alipokea Muadh radhi Allah ziwe juu yake, almawarid, maeneo ambako watu wanachota maji. Na lafdhi nyingine ittaqul malaina, jiepusheni na vyenye kulaaniwa vitatu, au jiepusheni na mambo na maeneo ambayo mtalaaniwa na watu mara tatu, maeneo matatu. Alburaza fil mawarid, kukidhi haja kubwa sehemu ambako watu wanachota maji. Wa qiraati tariq, na katikati ya njia. Wa dhilli, na maeneo ambako watu hupata kivuli cha miti. Na hadithi iliyoko kwa Ahmadi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu Allah ziwe juu yao, au naqi'i ma'in, au kwenda kukidhi haja sehemu ambako watu wanachota maji. Na wafihima dha'fun, na katika hadithi kuna udhaifu. Wa akhraja Tabarani an-nahya an qada'i al-haja, amefanya takhriji at-Tabarani hadithi inayokataza kukidhi haja tahta ashjari al-muthmira, chini ya miti ambayo ina vivuli, wa dhifati nahari, na kwenye mito inayotiririsha maji. Aljari min hadithi Ibn Umar bisanadin dhaif, hadithi aliyopokea Umar Ibn Umar kwa sanadi iliyo dhaifu. Daraja ya hadithi ya Abi Huraira. Alhadithu sahih, hadithi ni sahihi, lakini fihi thalathati ziyadat, kunazo ziada tatu. Auradaha almuallif, ambayo ametusimulia muallif. Ziyadatu Ahmad au naqi ma, au maeneo yanako chimbuka maji. Ziada ya Abi Daud mawarid, maeneo ya wanakochotea watu maji. Ziada ya Tabarani al-ashjarul muthmira, miti yenye matunda. Al-ashjarul muthmira ni miti yenye matunda. Wa kullu hadhihi aziyadatu thalatha fiha dhaf, hizi ziadati tatu zilizoongezeka tatu hizi wanawachuoni wamezipa udhaifu. Fasawa udhafu ziyadat Ahmad, sababu ya kudhoofisha hadithi ya Ahmad wujud Ibn Luhai'a fi sanadihi, ni kuwepo huyu bwana Luhai'a katika sanadi yake. Wa huwa sayyi'ul hifdhi, yeye alikuwa na kasoro ya kuhifadhi. Wa sababu dhaafu ziyadat Abi Daud, na sababu ya udhaifu wa ziada iliyoko kwa Abu Daud alinqita, sanadi yake haijaungana. Lianahu min riwayat Abi Saidi al-Khudri, ni miongoni mwa riwaya za Saidi al-Humairi an Muadh, kutoka Humairi kutoka kwa Muadh. Huwa lam yudrik Muadhan, huyu Humairi hajawahi kuonana na Muadhi wala hakumdiriki. Fayakunu munqati'an. Wa amma sababu dha'f ziyada at-Tabarani, ama sababu ya udhaifu wa ziada iliyoko kwa Tabarani, fa inna fi sanadihi Furat ibn Sa'ib, kuna huyu Furat ibn Sa'ib wa huwa matrukun, ni mtu ambaye alishaachwa siku nyingi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Hii hadithi ni sahihi, lakini hizi ziadati tatu ndizo ambazo wanawachuoni wamezidhoofisha. Ama hadithi ya Abu Huraira yote kama ilivyo ni sahihi. Tuende mapumziko mafupi ndugu mtazamaji, alafu kisha tutarejea tena baada ya dakika chache. Kaa hapo hapo kwenye TV, tizama tangazo, alafu kisha tutarejea tena. Na mpenzi mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi kuifafanua na kupata maana ya maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, alafu kisha tutaelezea fiqh ya hadithi hii. Allainaini bisighati atathniya, neno allainaini kwa mfumo wa kuja kwa muthanna. Qala al-Khattabi allainaini al-amraini aljalibaini lilana, ni mambo mawili ambayo yanasababisha wewe kulaaniwa au kukulani watu utakapovifanya. Almalaina bilfathi jamu mal'ani, ni wingi wa neno mal'ani, ay mawdhi alani, ni maeneo ambayo yanasababisha wewe ulaaniwe. Athalatha mansubun sifatul malaina, ni sifa ya vile vinavyolaaniwa vitatu. Annasu mushtaqu minan nas yanusu idha tadalla wa taharraka, atakapokuwa amesimama na akatembea. Wayusagharu ala nuasi, na neno onasi linawekewa tasghiri, yani inadogeshwa kwa kuitwa nuas. Waqad wudhi'a lijam'i karahti walquwam, limewekwa kwa kujumuisha kama ilivyo rahti walquwam. Wa wahid insanu, na mmoja anaitwa insanu ala ghairi lafdhihi, katika muundo usiokuwa wa tamko lake. Wal aslu fi nuqtati al-unas fahudhifa alhamzatu likathrati alistimal walihadha idha nutiqat biduni al qila unasun kathurat mimma yuqalu an-nas. Yatakhalla ma'khudhu min almakan alkhali, ma yatakhalla sehemu ya kukidhi haja imetokamana na eneo au makanu khali, sehemu ambayo imejitenga. Lianna adata man yuridu qadai hajatihi alibtiad ani nasi wal khalwatu binafsihi, kwa sababu kawaida mtu anapotaka kukidhi haja huwa anaenda mbali na macho ya watu na kujificha na kukaa peke yake. Wayuradu bihi atawutu fi tariqi nas, hapa huwa inakusudiwa mtu kwenda haja kubwa katika njia wanakopita watu au dhilihi, au sehemu ambako watu wanajipumzisha kwa ajili ya kupata kivuli. Fahuwa min alfadhi alkinaya, imeitwa khala kwa ajili ya mafumbo tu, lakini kinachokusudiwa ni kukidhi haja kwenyewe. Alati yu'baru fiha amma yakbahu dhikruhu bima yadullu alayhi. Hapa imetumika lugha kwa sababu kuficha ficha na kuchukiza kutajwa kile kitu chenyewe. Almawarid jamu mawrid, neno mawarid wingi wa mawrid, wa huwa mawdhi alladhi yariduhu nas min aini ma'in, ni maeneo ambayo watu huenda kuchota maji au adirin, au sehemu ambayo maji ni chemchem za maji au nahuhima. Albuzara bifathi almuwahhada, buzara kwa kuweka fatha za fara ba fatha ra fatha za fatha akhiruhu za, wa huwa muttasi wa huwa muttasi min al-ardh, ni sehemu ambayo iko wazi. Fayukna bihi anil ghait, huwa inapewa jina la sehemu ya kukidhia haja. Huwa almutmainu min al-ardh, ni sehemu ambayo imeshuka katika ardhi. Sumiyat bihi ghadhiratun insan, imeitwa kwayo kile kinachomtoka mwanadamu, kwa sababu man arada qadai hajatihi, kwa sababu mtu anapotaka kukidhi haja qasada almutmainu min al-ardh, huwa anaenda sehemu ambako imeshuka kidogo ili ya watu wasimuone. Atariqi fuaili bimaana maf'ul fahuwa matruq lianna aqdama an-nas turuqu bidhammatain wa huwa mudhakkarun fi lughati ahli an-Najd Wa bihi jaa tanzil qala Allahu ta'ala fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa. Inaitwa tariq kwa sababu watu huchimba au hukanyaga kwa miguu yao. Wa yuannathu fi lughati ahli alhijaz, na inawekewa taanithi kwa lugha ya watu Hijaz. Qari'atu almuradu bihi tariqu alwasi, ni njia iliyopana. Sumia bidhalika liqari'ati biaqdami nnas, imeitwa hivyo kwa sababu watu hukanyaga kwa miguu yao. Naqa mai bifathi nun wa sukuni alqaf fa ain muhmala wa yuradu bihi alma almujtama, ni maji yaliyotuama. Dhafata nahari, dhafata bifathi dhad, kwa kuweka dhad fatha wa kasriha, dhifa an-nahar au al-bahr au al-wadi, hiya sahilatu wa shati, ni ufukwe wa sehemu ya mto au sehemu ya ziwa au bwawa. Wa huma dhifatan, jamuhu dhafafun, wingi wake ni dhafafun. Al-la'ni huwa tardi wal-ibtiad anil khair, ni kutufukuzwa na kuwekwa mbali na kheri, wa rahmatillah, na kuhusu rahma za Allah tabaraka wa taala. Hii hadithi ni hadithi adhimu sana kwa Muislamu, anatakana aielewe, kwa sababu vimetajwa vitu hapa ambavyo vinawakera watu, vinasababisha wewe kulaaniwa, lakini vinaweza vikawa sio hivi vilivyotajwa katika hadithi ukafanya ambao vinaweza vikakupelekea wewe kupata laana. Kwanza tujifunze kupitia hadithi hii taharimu albauli au taghawut fi tariqi nas, kuharamishwa kukidhi haja ndogo au haja kubwa njia wanaokopita watu, yaburuna maaha, ambao huwa wanaitumia mara kwa mara, au dhillihim alladhi yajlisuna wa yastadhilluna fihi, au sehemu ambao kuna mti wenye kivuli au kuna kitu kilichowapa kivuli, huwa wanajipumzisha pale, wewe ukaenda kukidhi haja kubwa au haja ndogo, hiyo husababisha wewe ukalaaniwa. Au mawaridihum allati yastakuna minha, au sehemu ambako watu huchota maji au yani kwa maana sehemu ambao watu huwa wanazunguka kwa ajili ya haja zao za kila siku. Au yaskuna minha mawashihim wa dawabihim, au wao hawanyi lakini huwa wanapeleka wanyama wao kwenda kunywa maji pale. Au dhafafil anhari wal bihari allati yantazihuna indaha, au pakawa na sehemu za fukwe ambazo watu hupumzika kupata hewa za mito, kupata hewa za mabahari, mfano kwenye ufuko ukaenda kukidhi haja. Au tahta alashjari almuthmira, au chini ya mti ambao una matunda, watu watakuja kuchuma yale matunda alati yanjuna yajinuna thimaraha, wanachuma matunda katika hiyo miti, wayakuluna minha, na wanakula kwenye ile miti, wewe unaenda kukidhi haja kwenye ule mti. Mimma yulawithu ma yusqitu minha, ambako bila shaka kitakachodondoka kitachafuka na kitakuwa kina najisi, hawezi tena kukila. Wayunajisu man yati li yujni minha, na itamchafua yule atakayekuja kuchuma matunda katika ule mti. Watahalluli najasatu ma turbatiha, na pia ule udongo utakuwa na najisi. Fatamtasuha ghuruqiha wa taghadhi thamaratuha, na pia yale majani yatakuja kugusa ile najisi, na pia ule mti utakuwa unapata ile najisi yako. Hivi ni vitu ambavyo havifai kuvifanya kwa binadamu aliye na akili timamu, bali kwa Muislamu ndo kabisa haifai. Kullu hadhihi almarafiqi hama wa nafi'atun linnas, maeneo haya ambayo watu wanayatumia ni muhimu kwa watu, haitakiwi kuchafuliwa wala kufanyiwa jambo ambalo litakuja kuwaudhi watu. Fala yajuzu tawsikhuha wa taqdhiruha, haifai kutia mauchafu mle, iwe ni uchafu wa vile wanavyokula, iwe ni uchafu vile ulivyokuja navyo, haitakikani. Umeenda fukwe ya bahari mfano, au maeneo ambayo ni ya bichi, maeneo ambayo ni watu wanajipumzisha kama ni garden mfano, hautakiwi ukatupetupa matakataka, achilia mbali kukidhi haja na kufanya mambo ambayo hayafai, bali unatakikana uyahifadhi na uyatunze. Wa ilhaqi dharar bihim, hautakiwi kuwawekea watu vitu ambavyo vitawadhuru. Yuqasu alaiha kullu ma ashbaha mimma yahtaju ilayhi nas, hapa yametajwa maeneo maalum, lakini tutapimia kila ambacho watakihitajia watu. Minan nawadi, miongoni mwa maeneo ya wazi, wal afnia, mahoteli mfano, na magadeni, wal hadaiqi wal mayadin, maeneo ya starehe starehe ambayo watu, yani maeneo ya jamii, wa ghairi dhalika mima yartaduhu aljumhur, maeneo ambayo huwa watu hukusanyika kwenye viwanja mfano, kwenye vijiwe mfano, yani sehemu ambako watu hufika, vituo vya mabasi, wewe unaenda kutupa taka. Kama ilivyo jamii ya leo siku hizi watu wavivu hawana hofu, anatoa takataka nyumbani kwake amezihifadhi kwenye mfuko, alafu akifika kwenye kituo cha daladala anaacha mfuko wake pale, anaondoka zake. Mtu anajua labda mtu amesahau mzigo wake, lakini kumbe mtu ameacha takataka zake hapo kwenye kituo cha daladala. Huu ni utovu wa nidhamu na kukosa haya na kukosa utu na ubinadamu. Aliye na akili timamu atapeleka takataka katika maeneo husika na wala hawezi kuziacha kwenye kituo cha daladala. Kama ambavyo umekuja na familia yako, huwezi ukatupatupa matakataka sehemu ambako watu wenzio watakuja pia baadaye, watakuja kutumia sehemu hiyo. Kwa nini wewe uchafue? Kwa nini wewe uharibu vile vitu ambavyo viko pale? Ihtiramu al-at'imati wal ashriba. Katika hadithi hii pia tunajifunza kuheshimu vyakula na vinywaji. Fala yajuzu ihanatiha bin najasati, haifai kuvidhalilisha kwa kuwekea najisi. Ukienda kukidhi haja sehemu ambako kuna mti una matunda, ina maana yale matunda una najisi na unayatia uchafu, au unayachafua. Wala takdhiru usula ashajari bin najasa, wala haifai kuchafua mashina ya miti kwa najisi, lianahu yatahallalu fatamtasuhu judhuriha, kwa sababu ule mti uko hai, unavuta hewa na unakunywa, unakuwa kwa vile vinavyoishi mle. Sasa kuenda haja katika yale maeneo, ina maana ile najisi itakwenda katika ule mti. Walau istahalat fahiya makruhatun mustakdhira, kama ule mtu utatumia ile najisi utakuwa umeuchafua na itakuwa sio vizuri. Anna taghawutu au albauli fi hadhihi alamakin wa amthaliha yusabbibu la'ni nasi li fa'iliha, kwenda haja kubwa au ndogo katika haya maeneo yanasababisha huyu mtu wewe kupata laana na watu kumlaani, na ni kitu ambacho hakifai wewe ukaanza kuapizwa na watu. Rubama lahiqatuhu la'natuhum, na inaweza Allah akaipokea ile laana ya watu watakaokulani hapo, lianahu huwa almutasabbibu fi dhalika, kwa sababu wewe ndio unasababisha ile najisi iwafike. Lima rawa Tabarani, kwa sababu ya hadithi iliyopokelewa na Imamu Tabarani biisnadin hasan anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man adha almuslimina fi turuqihim wajabat alaihim lanatuhum, mtu atakayewaudhi watu njiani inapaswa huyu mtu wale watu wamlaani. Wewe unatembea na gari barabarani, watu wanapita, unapita kwenye dimbwi la maji unawamwagia maji machafu wale wapita njia, wewe unastahiki ulaaniwe na wale watu kwa mujibu wa hadithi hii. Haijataja tu kwenda kukidhi haja. Leo hii watu wanawaudhi watu mbalimbali, mtu anataka kuvuka njia, lakini kwa kukua huna ustaarabu, huna utu, huwezi kumwachia njia, kitu ambacho hakifai. Au unamtishia mtu na kile kipando chako. Yaani kuna vitu ambavyo jamii yetu inavifanya hawaangalii ustaarabu na maadili ya dini anavyosema, japo kuwa ni Waislamu wengine, na mbali na kuwa ni Muislamu, hata ile akili ya kibinadamu anatakikana uangalie, na sio mpaka hadi uongozwe na taa za barabarani au urimotiwe na trafiki. Jawazu itlaqi la'na ala man fa'ala ma fihi adhiyata lilmuslimin, inajuzu kusema huyu mtu amelaaniwa kama mtu amefanya kile ambacho kinawaudhi Waislamu, inajuzu kwa mujibu wa hadithi hii. Al-la'nu maana, laana maana yake ad-du'a bi tardihi an rahmatillahi ta'ala, ni kuomba dua ambayo unamtaka Allah amweke mbali na rahma zake. Wa hadha du'aun alayhi min madhulumin, hii ni dua inayomfika yule aliyowadhulumu. Waqad qala inayomfika yule aliyowadhulumu. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah anasema ittaqi da'wata almadhulum, epuka dua na kuapizwa na yule uliyemdhulumu. Kwa maana ya kuwa ukienda kukidhi haja sehemu ambako watu wanapita njia, kenda ukakidhi haja pale au kwenye mti wenye kivuli, Au ukapita njiani ukawarushia watu maji machafu, umewadhulumu na wana haki ya kukulaani kama wataamua. Kwa hiyo wewe kama Muislamu, Mtume swalla salam amesha kukemea na amesha kukataza, hutaki kufanya vitu kama hivi. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allah hijab, laana au dua ya yule uliyomdhulumu haina baina yake na Allah hijabu, kizuizi. Akiomba moja kwa moja inamfika. Sasa iweje leo hii Muislamu unajitafutia maeneo ya laana? Hadithi hii ni iko kwa Bukhari na Muslim. Ittaqu la'nata nas lakin lakum bimaktihim wa karhihim min fi'li hadha, epukeni na laana za watu, mnayo mtapata vitimbi vyao na chuki zao kwa kufanya hivi. Walaanihim iyahu, na watu kuwalani nyinyi. Wattaqu aidha laani llah taala hinama yad'u nasu alaikum, epukeni laana za Allah pale ambapo watu wanawaapizeni kwa Allah au wanawaombeni vibaya kwa Allah. Fayakuluna Allahumma la'an min man fa'ala hadha, na pale utakapokuta watu wanasema aye Mwenyezi Mungu mlani huyu. Fajalu bainakum wa baina hadhihi wiqaya, jalieni baina ya hivi vitabia na hizo laana, jalieni kizuizi ili msiwe ni wenye kulaaniwa na watu au msiwe mnaombewa laana na watu. Fi hadha alhadith kamalu shari'ati alislam wa sumuhi, katika hadithi hii tunapata ukamilifu wa sheria ya Kiislam na ukamilifu wa dini na hadhi ya juu ya dini ya Kiislamu, min haythu nadhafati wan nazaha, katika upande wa usafi na utakatifu, wa bu'diha anil qadhrati wal wasakha, na kuwa hii ni dini ambayo imewekwa mbali na uchafu, wa tahdhiriha amma yadhuruhu nas pia bidanihim, na ni dini ambayo inawaepusha watu vile ambavyo vina madhara katika miili yao, wa adiyanihim, na dini yao, wa akhlaqihim, na katika tabia zao. Qala Allahu ta'ala walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika wale wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, hao wamejichumia yale ambayo yanakuwa ni madhambi makubwa na ya wazi kabisa. Wafihi shumuli sharia, na hii dini inaonyesha kwamba imebeba kila kitu. Fa innaha lam tatruku khairan illa da'atu ilayhi, haijaacha khairi yote isipokuwa imewaita watu waweze kuitekeleza. Wala sharran illa hadharati minhu, wala hakuna shari isipokuwa dini yetu imetukemea. Hata fi hadhihi almawadhi wajihati nasi wabuyinati lahum amkinati qadai hajatihim, ni mpaka katika maeneo ya kukidhi haja na maeneo ambayo tunatakiwa tuyaepuke, dini yetu imetuelekeza na imetuongoza na imetuhadharisha yale ambayo hayafai. Alhadithu yushiru ila qaidatu sharia, na hadithi hii inatupa kaida ya kisheria. Hiya annahu idha ijtamaati mutasabbibu wa mubashir, atakapokusanyika mwenye kutoa sababu na aliyo bashiri kitendo, fa in kana amila kulli wahidi minhuma mustaqillan anil akhar fadhamanu wal ithmu ala almubashir, kama kila mmoja amefanya kitendo basi dhamana itakuwa kwa yule ambaye amebashiri kitendo. Hii ni fiqhi. Nisingependa kukielezea hivi kwa sababu wakati naashiriwa umeshaisha wa kipindi chetu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakapopata wasa tutakuja kuelezea nukta hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.